Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic au tunasema tuna operation ya kuteketeza kila mawazo ambayo yamekuwa ni kizuizi cha wewe usifanikiwe. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unatamani ufanikiwe, unatamani ufike mbali kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uchumi, lakini still umekuwa na vizuizi vikubwa sana. Na ukiangalia kwamba ni mtu ambaye umejiwekea malengo, ni mtu ambaye una mipango, ni mtu ambaye kwamba unahitaji baada ya kipindi fulani uwe umefika hatua fulani. Sasa leo tumekuja na sababu au vizuizi vinavyokukwamisha usipate yale mafanikio, usipate ule utajiri unaostahili. Ni kweli ukiwa unajiangalia kwamba unakuwa unatamani kwamba na mimi niwe kwenye kundi la watu matajiri, na mimi niwe kwenye kundi la watu waliofanikiwa, lakini mpaka leo kwa nini wewe unazidi kukokota mkia? Kwa nini mpaka leo haufikii vile viwango unavyokuwa unavitamani? Kwa nini mpaka leo haupigi hatua, hauvuki daraja, hauzidi kuzidi kufanikiwa? Zaidi ya hapo unakuta kila siku unapambana upande juu, lakini kadri siku zinavyokwenda unazidi kudrop. Sasa ukiona vitu vinaendelea hivyo, jua kumbe kuna vizuizi nyuma ya asili, kuna vizuizi nyuma ya pazia ambavyo vimekuwa vikikuzuia wewe usipige hatua. Sasa ni mambo gani au sababu gani ambazo huenda zimekuwa ni chanzo cha wewe kutofanikiwa? Kitu cha kwanza kabisa yawezekana ni uzembe. Ni uzembe uko vipi? Kwamba ni mtu ambaye unatamani ufanikiwe lakini hautaki kuonesha jitihada ya kufanya kitu. Unahitaji kazi fulani ikupe matokeo fulani, ikupe matokeo mazuri, lakini hautaki ile consistent. Hutaki kupoteza muda wako kwenye kile kitu. Hutaki kuinvest muda wako, nguvu zako, pesa zako kwenye kile kitu. Hususan unahisi kama mwili wako unahitaji kupumzika zaidi ya kazi. Mwili wako unahitaji muda mwingine kuonekana kwamba unapata furaha. Sasa vitu ambavyo siku zote hapa duniani vinakupa furaha ya muda, ina maana vile vinakukwamisha wewe usizidi kupiga hatua, usizidi kufanya mambo makubwa na usije kufanikiwa na kuwa mtu bora hapa duniani. Lakini kitu cha pili ambacho najua huenda ndo kizuizi kikubwa kwa nini mpaka leo unastahili utajirike lakini bado hujapata ule utajiri unaohitaji, ni kwa sababu unashindwa kuchukua hatua. Ni sawa una ndoto, ni sawa una idea ya kibiashara, ni sawa una maono, ni sawa muda mwingine unaona kazi fulani au huduma fulani au biashara fulani au kitu fulani hichi nikikifanya hakika nitapata matokeo, lakini ile nguvu ya kusema nianze unakuwa unaogopa. Let's say kwa sababu ya mazingira, let's say kwa watu wanaokuzunguka, let's say ni mtu ambaye unatamani upate support kutoka kwa watu mpaka uwaulize watu, wakishakwambia hichi kitu unaweza ndo unahisi utaweza. Lakini ukiishi kwa kutegemea motivation au hamasa kutoka kwa watu, au ukizidi kuishi kwa kuangalia kwamba haufanyi jambo kwa sababu ya hali ya kiuchumi haijaruhusu au mazingira hayajaruhusu au watu hawajakusapoti, utakuwa kila siku ni mhanga. Unakuja na idea, unaipuuza, watu wengine unakuta wanaifanya inafanikiwa, mwisho wa mwisho unakuta ni mtu mwenye majuto makubwa hapa duniani. Lakini cha tatu ambacho huenda mpaka leo kimekufanya usipate ule utajiri unaostahili, yawezekana unatumia sana pesa zako au unatumia sana muda wako kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Sasa utajiri sana sana ni muda na pesa. Unachakataje hayo mambo mawili? Sasa unashangaa ni muda wako mwingi upo kwenye mitandao ya kijamii, ni muda wako mwingi unafuatilia umbea wa watu waliofanikiwa, ni muda mwingi sasa haupambani na mambo yako, ndoto zako, idea zako, ila unapambana kujua ni nani kapanda kwenye uchumi na nani kashuka, matukio gani. Ndio maana siku zote huwa kuna msemo hivi kwamba poor minded people always talk about people, lakini mid minded people always talk about events, lakini high minded people always talk about issues. Kwamba wale watu wenye uelewa wa hali ya chini huwa siku zote wanaongelea watu, lakini wale watu wenye uelewa wa wastani huwa wanaongelea matukio. Ajali fulani imetokea au watu fulani wamefanya kitu fulani, lakini high minded people always talk about issue. Sasa hivi nataka kufanya mradi fulani, nataka nianzishe biashara fulani, nataka nianzishe huduma fulani. Sasa ukijitengeneza ni mtu ambaye kwamba kwa sasa utaanza kutumia vizuri muda wako, utaanza kutumia fedha zako vizuri bila kuihonga, bila kuigawagawa ovyo na bila Kutoweka akiba, kutobajeti, lakini pia kutotumia kidogo zaidi unavyoingiza, ina maana utaweza kufanikiwa na kutimiza ndoto zako. Lakini kitu cha nne ambacho huenda kimekuwa ni kizuizi mpaka leo haupati ule utajiri unaostahili ni kwa sababu unabaki tu unauliza kwa nini sio mimi? Yaani kwamba watu wanapopiga hatua unasema kwa nini sio mimi? Yaani watu wanafanikiwa, kwa nini hii fursa sijaipata? Kwa nini mimi sijapata hii bahati ya kufanya kitu fulani? Sasa ili upate bahati, ili upate connection, bahati inatengenezwa, fursa inatengenezwa, connection inatengenezwa. Usipoweza kujitengeneza, kujiboresha kwenye ujuzi, kujiboresha kwenye maarifa, kujiboresha kwenye mtazamo na kutengeneza ile mindset ya mafanikio, basi utakuwa kila siku unahisi wewe hauna bahati. Lakini leo nataka ubadilishe jinsi unavyojiona. Nataka anza kujiona ni mtu ambaye unaweza na unastahili kupata unachokihitaji. Naamini katika uwezo wako, naamini una uwezo wa kufanya jambo leo. Ukiamua kuchakata, kujikita na kushiriki na kuamua kuchukua hatua hata kwa kuanza kidogo, na kupa hakika ndani ya mwaka huu kuja kuisha, maisha yako hayatokuwa kama yalivyokuwa. Na mimi nakutakia mafanikio makubwa mazuri na ufanikiwe usiku na mchana. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Love you. See you. Shining everywhere. Thank you.